Now, Chemalala residents in Uasin-Gishu County are reeling in shock after a family in the area exhumed the body of their kin in protest over a land dispute. The family claims they've been threatened with eviction from the prime land, and today they've exhumed the remains of Mzee Noah Tanui, who had been buried 15 years ago on the 17-acre piece of land located at Chemalala along the Southern Bypass in Eldoret City. Here's Elvis Kosgei with the details.
Shock and horror gripped Chemalal area along the southern bypass in Eldoret City Sunday morning as a family exhumed the remains of their late father, Mzee Noah Tanui, in protest over a long-running land dispute. The family accuses one of their own, who is said to be well-connected, of scheming to evict them from the land.
Sasa ndio chenye ilifanya watoto wafufue hivyo ni kwa sababu ya shida yenye wamepitia, machungu yenye wamepitia tangu. Akasema hapana, hii shida yote yenye tunapitia ni kwa sababu tumezaliwa hapa, na hata wewe kukuja hapa ulikuja kwa sababu ya baba. Yaani mwenye alisababisha tukue hapa ni huyu tu marehemu mwenye ako chini, mpaka hao watu wakapatikana pia ni yeye. Akasema wacha tu tuchukue, hata kama ni police station tuame na hawa.
Niko hapo, kuna mzee mwingine hapo alinithreaten, nilimwambia mtoke tu kwa shamba si yenu. Niliwaambia tu kwa uzuri. Mzee akaniambia unajua naweza kushoot, na alikuwa na chupa ya pombe akagongesha chini anataka kunidungia hapo. Na ananiambia nitakupiga risasi unijui mimi natoka wapi. Nikamwambia sasa mimi natetea haki yangu. Mbona mnakuja mnaingia kwa shamba yenye si yenu? Ujui venye imeanzia, ujui ilianzia wapi?
Askari wa jua kali akikuja, tutaenda nayo, tutatembeza nayo tu hivyo. Hata kama ni prison. Ya juu yeye ndo tunamtegemea na yuko alive.
Just 2 days ago, family members had tilled the land and planned to grow maize, but a group of armed men stormed the property, leading to a physical altercation that left several family members injured.
Kaambiwa mko arrested. Yule mtu mlimpiga asubuhi saa 3 na akatibiwa, na hapa huyo mtu alikuja akapiga hawa saa 7 ya mchana. Sasa kufikia jana watoto vile wameteseka na hawasikizwi mahali popote, tukienda police station, tukienda mahali popote hawatusikii. Wakaamua tu waseme wacha si tutoe baba wetu tutembee naye. Nikajaribu kupembeleza tusitoe, tuache tu Mungu atusaidie. Akasema hapana, hii shida yote yenye tunapitia ni kwa sababu tumezaliwa hapa.
Tupelekwe wote, kama ni prison tupelekwe wote, mahali tutahama tuhame wote. Sasa hiyo ndio uamuzi ilitufanya tukafikia tumefufua. Hata kamera inaweza ona pale, na mahali popote tutaenda, tutaenda na yeye, acha tuhame na yeye.
A local village elder confirmed the incident, noting that the police had been notified and were expected to visit the scene. The community is now calling on the relevant authorities to act quickly and intervene the dispute. Elvis Kosgei, KTN, Uasin-Gishu County.